Feni hii inaitwa 3D Feni Projections. Ni feni kabisa ya kisasa ambayo inarusha matangazo yako, picha zako za matangazo, unatumia feni hii. Na ukiangalia ndugu mtazamaji, ni kama feni ambayo ina vijiti vinne, lakini ina maajabu makubwa sana. Hebu ngoja tuione ndugu mtazamaji, na namna hiyo, na unaona maajabu haya ya hii feni nzuri kabisa inavyoonyesha kutoka kampuni ya Radi Electronics Tanzania. Na ni mambo ya Watanzania hao, ndio Watanzania hao. Unaiona? Wajue kabisa hii ni
Ah, inatoka hapa.
Tanzania inabidi tuwaonyeshe kwamba tuko na simu ambayo ni ngumu kuanguka, ikianguka haiwezi kuharibika, lakini pia ukiingiza ndani ya maji kama hivi inakuwa haiwezi ikapata shida yoyote.
haingii maji, ndio, na tunaipigia hapo hapo.
Hii simu ni ngumu kuingia maji na itakuwa sokoni kutoka Radi Electronics Tanzania Limited. Hii ni simu ya Kitanzania kabisa inayozalishwa hapa hapa Tanzania. Kiwanda chetu kipo Mkuranga, mkoa wa Pwani, na tunawaomba Watanzania wapende vya kwao, wanunue vya kwao, kwani Radi Electronics imeangalia kutatua matatizo ya Tanzania kama hivi kwamba tunaingiza simu kwenye maji mara nyingi, lakini tunakuwa simu zinakufa. Lakini sasa tumeleta teknolojia ambayo simu hazifi, simu zetu zitakuwa zinadumu kwa muda mrefu, lakini pia zinakaa na chaji muda mrefu. Simu hii ina uwezo wa kukaa na chaji hadi siku 3 hadi 4 kulingana na matumizi ya mtu. Kwa hiyo hata ikianguka chini kama tunavyoirusha hapa, ni ngumu kuvunjika.
Na tazama, tazama ndugu mtazamaji, maajabu haya ya Radi Electronics Tanzania, inaruka hiyo mpaka chini na bado iko imara. Hii ni simu kabambe kabisa, simu kabambe toka Radi Electronics Tanzania Limited.
Baada ya tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa kauli yake ya kuwa kwamba anataka kuona simu zinazozalishwa hapa hapa nchini Tanzania, na mkurugenzi wetu Mheshimiwa Ramadhani Mlanzi ameona kwamba ni vyema kuwekeza kwenye kiwanda ambacho kitakuwa kinazalisha bidhaa za Kitanzania kabisa, na Watanzania kabisa ndo ambao wako kiwandani wanatengeneza simu hizi. Na simu hizi zitakuwa za aina tofauti tofauti. Kuna simu ya namna hii ambayo yenye GB 64 na GB 128, lakini pia tutakuwa tuna simu ya namna hii ambayo hii ndo kubwa kuliko, ambayo ikiingia hata kwenye maji au mtu akiwa anaoga mathalan, itakuwa hawezi kuharibu simu yake. Na ikiweza kupigiwa pia simu inaweza ikaita ndani ya maji, inaita ndani ya maji.
Inapigiwa
Mpenzi mtazamaji, tunapenda kuwaambia Watanzania sasa Radi Electronics Tanzania Limited inaamua kuja na simu kabambe kabisa ambazo zitakuwa ni nzuri kwa ajili ya Watanzania kutatua matatizo ya Watanzania. Na hapa simu unavyoiona kama inaita na inaweza ikapokelewa kabisa, inapokelewa pasipokuwa na shaka yoyote. Yes, hello. Yes, habari yako?
salama na kupata mkuu
Naam. Kama unavyoona mpenzi mtazamaji, sasa Radi Electronics tumeingia sokoni na tutakapokuwa tumefika mwezi wa 10 mzigo wetu utakuwa upo katika maduka mbalimbali. Mtanzania unaweza kwenda ukachukua bidhaa ya kwenu kabisa ambayo yenye teknolojia ya hali ya juu. Karibuni sana. Asante.
Kuona hii mmetengeneza wenyewe.
yote.
Hadi.
Hai, unarekodi ile?
Ambayo tumeamua kuileta kwa ajili ya watu ambao wanakuwa na mwagizi, wanamwaga vitu juu ya keyboard zao katika laptops zao. Lakini hii ni laptop ambayo hata maji yakimwagikia juu yanatoka kwa chini kwenye tundu maalum ambalo limewekwa, na hii yote ni ubunifu wa Watanzania katika kutatua changamoto za Watanzania. Kwa hiyo hapa unaweza ukaendelea na kazi yako kama kawaida, na unaweza ukachukua kitambaa kama hivi ukafuta na kuendelea na kazi yako. Naam, karibuni sana Radi Electronics Tanzania Limited. Na sasa Pia na saa maalum za watoto. Hizi ni saa ambazo zitakuwa zinaweza kuwa track watoto walipo, lakini pia kulinda usalama wao, kujua kama yuko wapi, yuko mazingira gani. Unaweza ukampigia video call na kumuona mwanao, lakini unaweza pia ukamtumia pesa kwa sababu ina line ya simu. Hii saa ni saa janja, Smart Kids Watch, ambayo ndani yake pia unaweza ukamcontrol mtoto kwa kulingana na simu yako, application ambayo umeiunganisha. Hivyo basi unaweza ukacontrol namba za simu ambazo mtoto anapiga. Hiyo yote katika kuangalia, kufanya ile kitu tunaita parental control, kumwangalia mtoto wako asiweze akawapigia simu watu wengine asiokuwa na maana, lakini pia kuweza kuangalia kama anafanya tija ya mambo yake shuleni. Kwa hiyo ni saa nzuri sana ambayo imedesainiwa purposely kwa ajili ya watoto wetu, maalum kwa ajili ya watoto wa Kitanzania, ili wasikumbwe na changamoto kokote wanapokwenda na wazazi waweze kujua. Naam, hii ni teknolojia ya Radi Electronics Tanzania Limited na itakuwa sokoni mwezi wa 10. Tunaomba Watanzania wawe tayari kuja kununua bidhaa zetu, kwani tuna bidhaa mbalimbali na tablet ambayo pia isiyoweza kuingiza maji kama ilivyokuwa simu yetu, na yenyewe pia iko katika mtindo huo, haingizi maji. Kwa wale watoto ambao wanapenda kuchezea katuni mpaka ndani ya beseni la maji, sasa watakuwa wanaweza kuingia na tableti zao ndani ya maji, huku wanaangalia katuni yake, wao wanamuogesha. Kwa hiyo tumeifanya hiyo purposely kwa ajili ya watoto wetu wa Kitanzania nayo na wa Kiafrika. Tumeona makampuni mengine yameshindwa kufanya hivyo, basi sisi tumeamua kuwaletea Watanzania na waweze kujivunia cha kwao, waweze kununua vitu vya
Okay, mpendwa mtazamaji wa ASB TV ndani ya YouTube channel,